Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika dondoo ya habari, ambapo kubwa katika habari muda huu kupitia website ya Bongo5, ambapo ukiingia pale unaandika tu www.bongo5.com. Habari kubwa kwa muda huu inasomeka: aweka watoto rehani kukomboa ng'ombe wake mkato, aomba kuonana na rais, huku kukiwa na nukuu pale juu ikisema kama sijamuona rais ni bora ninywe sumu. Jina langu ni Hamza Fumo. Mfugaji Lenina Saturo asimulia huku akitokwa na machozi namna ambavyo alilazimika kuweka watoto wake rehani ili aendeshe kesi yake ya kugomboa ng'ombe wake 311. Saturo alisimulia kuwa baada ya mifugo yake kukamatwa kwa madai kuwa imeingia hifadhi, ilipelekwa mahakamani. Alisema baada ya hukumu kutoka Oktoba 3 mwaka 2018 hadi sasa hajapata mifugo yake na kujikuta akibaki peke yake baada ya wake zake kurudi kwao na watoto wake wakiwa rehani. Saturo alisimulia kuwa akiwa hospitalini akiuguza majeraha baada ya ajali aliyoipata, huku nyuma ng'ombe zake 311 zilikamatwa. Na nukuu, wadogo zangu na watoto walikuwa nyumbani siku hiyo, ndio walisaidia kwa sababu nilikuwa hospitali. Baada ya ng'ombe kukosekana siku moja, ndipo wakasema zimeibiwa na baadaye zilikutwa katika wilaya ya Kondoa na kusema zimekamatwa kwenye hifadhi. Mwisho wa kunukuu. Alisema vijana waliokuwa wakifuatilia mifugo hiyo nao walikamatwa kwa madai kuwa walichunga kwenye hifadhi. Na nukuu, baada ya kufuatiliwa Kondoa zikabainika hazikuingia kwenye hifadhi, au kama ziliingia kule ni mbali. Mahakama ya wilaya ya Kondoa iliamuru ziachiliwe na vijana waachiwe. Meneja alikata rufani kuja Dodoma na huku ilitoka Oktoba 3 mwaka 2018, mpaka leo sijapata mifugo yangu. Nilipofuatilia mahakamani waliitwa mwendesha mashtaka atoe vielelezi vya kuachia ng'ombe na hakuja. Mwisho wa kunukuu. Alisema waliitwa na mbunge wa Kiteto ambaye aliwataka wakachukue ng'ombe wao. Na nukuu, tukaambiwa kwamba ng'ombe wamekwenda kuhesabiwa na kati ya ng'ombe 311 walibakia 197 na nina wake 6 na watoto 43, alisema. Saturo alisema alijaribu kufuatilia kesi hiyo lakini imeshindikana kwa sababu hana nguvu, hajabaki na chochote. Alisema watoto amewapeleka kwa ndugu zake na wake zake wametoroka kwenda kwao na mifugo yake haijapatikana hadi sasa. Na nukuu, nikashindwa, sina nguvu tena kwa sababu fedha niliyokuwa ninaendeshea kesi ilikuwa na riba, nikawa nauza watoto, amesema Saturo. Saturo akisimulia huku akitokwa na machozi alisema alikuwa akiuza watoto wake wadogo ili apate riba na hajafanikiwa kupata ng'ombe wake. Na nukuu, ninapenda kuonana na rais kwa sababu ninajua ni mtetezi wa wanyonge. Ninajua anajua walemavu na watoto yatima anawajua. Ninamwomba kwa sababu huku hakuna haki. Niliposhinda kesi nilijua ni chombo cha haki. Ninapenda kumwona rais, kama sijamuona ni bora ninywe sumu kwa sababu sina nguvu tena. Ninajua rais ni baba yetu, tunamtegemea, anajua wafugaji na watu wenye walemavu na wanyonge. Kama atanisaidia ili nipate hata kidogo, ili nikawakusanya watoto wangu.